Hivyo basi hiyo ni video fupi ambayo inamuonyesha Diamond akiwa na timu yake nzima hapo. Kwa mfano tumemwona Bwana Lukamba yupo kwenye hiyo jet hapo, pia tumemwona Bwana Robbie Johnson, pia tumemwona na mchezaji wake ambaye anafahamika kwa jina la Bwana Oze Yobo. Hivyo basi hiyo safari na ya Diamond akiwa na timu yake nzima walikuwa wanaelekea jijini Kenya pale mji ambao unafahamika kwa jina la Nairobi, walikuwa wanafanya media tour. Kama tunavyofahamu kwamba Diamond kila mwisho wa mwezi lazima abadilishe staili ya muonekano wake. Kwa mfano akibadilisha lazima abadilishe nywele, lazima abadilishe na mavazi, aina ya kuvaa mavazi yake. Na Diamond anaonyesha wazi kwamba huu mwezi wa pili ameuanza vizuri kwa kufanya media tour ya kwenda Kenya pale jijini Nairobi na timu yake nzima kabisa. Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba Diamond alivyoenda huko Kenya atapitia mjini pale Mombasa kwa mpenzi wake wa zamani ambaye anafahamika kwa jina la Tanasha Donna. Sasa na hiyo taarifa ni sio ya kweli, ni rumors tu za watu ambazo wanajaribu kuzitengeneza kuhusu Diamond, ila Diamond ameenda Kenya jijini pale Nairobi kwa kufanya media tour, lakini sio kwenda kwa mpenzi wake huyo wa zamani, ila tu watu wameunganisha hizo dot kutokana na kwamba Tanasha anatokea pale Kenya, lakini mjini tofauti kidogo. Yeye Tanasha anatokea Mombasa, lakini Diamond yeye anakwenda jijini Nairobi pale Kenya. Kisha comment yako kwenye comment section hapo, pia like, share na utoe maoni yako kwa nini Diamond ameamua kubadilisha muonekano wake wa mavazi na pia na muonekano wake mzima wa nywele na style ya nywele. Tuonyeshe comment yako, pia usisahau kusubscribe ili kupata info na kila update ambayo inatufikia kwenye hii channel. It's your boy Eli Chapo, I'm out.